Atakuwa akiisimamia. Tufuate kwa makini.
Mimi Askofu Eusebius Alfred kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila moja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu, ualifa wa Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma.
Hayo ndiyo yaliyomo kwenye kanuni ya imani, ndiyo hayo ambayo atakuwa akiyasimamia katika kanisa hili la Mungu. Anaweka sahihi katika hati hiyo ya kukiri imani yake, yaani Professio Fidei. Baada ya hapo ataweka kiapo cha uaminifu kwa lugha ya kanisa, yaani Kilatini, inaitwa Iurandum Fidelitatis. Na baba maaskofu ambao wamemsindikiza nao wanaweka sahihi katika hati hiyo kuonesha kwamba ni kweli wameshuhudia alipokuwa akifanya mambo haya katika kanisa hili la Mpanda.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Tabora Paulo Ruzoka kwamba ni kweli jambo hili limefanyika katika jimbo hili la Mpanda ambalo ni sehemu ya jimbo kuu la Tabora. Na pia anayeweka sahihi nyingine ni Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, makamu ama rais mwenza wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwamba wao kama Umoja wa Maaskofu Tanzania kweli kabisa askofu mwenzao amekiri imani hiyo. Na sasa ni kiapo cha uaminifu, kama nilivyosema, Ius Jurandum Fidelitatis. Tuzidi kusikiliza na kufuata kwa makini.
Mimi Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa niliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mpanda, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa Askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, khalifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na mamlaka madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kufundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitayafanya nikiungana na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitautunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama alivyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nikijiwekea Kristu kuhani mkuu wa milele mbele ya macho yangu kama mfano wangu, nitaishi kikamilifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla, na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote, hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa, zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijengeke, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendeshea ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waamini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Na nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhia na kuendeleza utekelezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso au kwenye shughuli nyingine za kiarakia nitahudhuria, isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa na kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada zote. Kwa hayo yote, Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Hiyo ilikuwa ni hati ya kiapo cha uaminifu, kwamba yale aliyoyasadiki na mengine yote ambayo ndiyo rasmi katika kanisa hili takatifu Katoliki na la mitume, yeye atayashika na yeye kwa uaminifu wote atayasimamia.
Naomba ile nani peji ya kwanza.
Ameweka sahihi yake
Peji ya kwanza kuna sehemu ya kuandika jina, si ndio? Jina nani?
na sasa
Naam, msikilizaji na mtazamaji mpendwa, Baba Askofu Eusebio amekwisha weka kiapo cha uaminifu na tayari ametia saini kwenye kiapo hicho ambacho kwa sasa basi wale mashahidi ikiwemo Askofu Joseph Mlola Jimbo Katoliki la Kigoma pamoja na Mwashamu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo la Katoliki la Geita nao pia wakitia la uinjilishaji wa watu kule Roma chini ya baraza Baba Mtakatifu Francisco.
ambaye pia ni rais mwenza wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naye pia anathibitisha hayo, anaweka sahihi yake katika hati hiyo ya kiapo cha uaminifu.
Na mtazamaji na msikilizaji mpendwa, wakati Baba Askofu Flavian Matindi Kassala akitia saini kiapo hicho kama shahidi upande wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambaye ndiye ameongoza ibada hii ambayo ndani yake basi pamoja na masifu, lakini kumekuwa na kiapo cha imani pamoja na kiapo cha uaminifu au kuungama imani pamoja na kuweka kiapo cha uaminifu kwa Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa.
Kama kawaida,
Naam,
tuendelee kwa sehemu ile.
masifu ya jioni yakiendelea baada ya kiapo hicho, sehemu hii itakuwa ni ya mwisho kabla ya ibada ya baraka ya kuhitimisha, na tuimbe pamoja tukisali kwa imani.
Macheo yake, jina la Bwana litukuzwe. Utukufu wake ujuu ya mbingu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.